Mpenzi mtazamaji, leo tena tunakuletea uchambuzi wa katuni, na katuni za leo zinaitwa katuni za maoni, lakini ni maarufu kwa jina la editorial katuni. Na pia tutakuletea katuni ya Mzee Baba pamoja na Kijiwe Chetu. Tukianza na uchambuzi wa katuni ya kwanza, anaonekana mtu amevaa nguo nyekundu akiwa na kiduku na miwani na mdomo mkubwa, na mwenzie akiwa ameshika penseli kwa pembeni. Huyu aliyenyoa kiduku anaanza kwa kusema, wewe wa kulilia penseli, muziki wa Sierra Leone umeuona? Alafu huyu aliyeshika penseli anasema, wewe nyomi la Tabora uliliona? Yaani inaonyesha kama moja alikuwa akifanya kitu Sierra Leone na akajaza sana watu, na mwingine anaonekana alikuwa anafanya kitu kikubwa Tabora akajaza watu pia. Chumba cha pili kinamwonyesha mtu mwingine na juu kuna maandishi yanasema Konda Boya. Na huyu Konda Boya anaonekana yuko na mwandishi ambaye anamhoji, anamuuliza, hapa labda na wewe uanzishe tour ya nchi nzima, ila kwa hizo nyimbo za wizi wa biti utapotea. Na huyu mwenye kiduku na nywele za rangi anasema, kwani kinachoniondoa kwenye ramani ni hawa mafahali au ule wimbo wa kumsifia mkuu? Namba tatu, juu kuna maandishi ambayo yameandikwa mdangaji. Inasema, nimekielewa ulichokuwa unakifuata Ulaya wakati upo na yule mlamba midomo. Anayeambiwa anajibu kwamba nilikuwa nachepuka.